Albert Chalamila amesisitiza kutolewa kwa elimu ya mazoezi mara kwa mara ili kujenga afya na kujinusuru na magonjwa ya shinikizo la damu. Mheshimiwa Chalamila ameyasema hayo katika matembezi ya hisani ya Figo Marathon iliyoandaliwa na Hospitali ya Taifa Muhimbili na kufanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Ni kweli kwamba tunakula ili tuishi, tuimarishe miili yetu, lakini kumbe elimu inatolewa hapa kwamba kumbe sio kila ulaji unaweza kukuimarishia maisha na kukupa maisha marefu. Somo tulilolipata kwamba kumbe kuna ulaji mwingine ambao unaweza kuwa pia ni hatarishi kwenye ustawi wa afya zetu. Sasa haya tuyazingatie ili angalau basi maisha yetu yakabadilike zaidi. Lakini tumehamasishwa mazoezi kwa sababu naamini watu wengi hatuna utamaduni wa mazoezi, na ndio maana leo elimu ya mazoezi ni endelevu kwetu sote. Kwa hiyo na sisi tuendelee kujua kwamba umuhimu wa mazoezi upo kwa afya zetu. Na nikuombe sana pia mwalimu, na pengine sisi sote hapa tusisubiri Figo Marathon. Kama kuna mtu yeyote hapa yupo kwenye vikundi vyovyote, basi mimi anialike muda wote ili angalau tuweze kukimbia. Kila baada ya watu watano, wanne, lazima hatukosi high blood pressure. Na kwa mantiki hiyo, kwa kuwa amekushasema kwamba high blood pressure pia ni indicator mojawapo ambayo inaweza kapelekea kwenye magonjwa haya ya figo, basi tusiyapuuze pia mazoezi, tusipuuze pia aina ya ulaji, tusipuuze na mambo mengine yote ambayo yametolewa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, amesema tatizo la figo ni kubwa sana katika nchi ya Tanzania na kusisitiza upimaji wa afya kila mara.
Tatizo la figo ni kubwa sana, lakini figo ni madhara wagonjwa 90% tunaoona pale. Amewambia tunafanya karibu usafishaji wa wagonjwa 150 kwa siku. Ile grupu la kwanza linaanza kwenye saa 11 alfajiri, kwa sababu kusafisha ni masaa 4. Tunaenda nalo mpaka kwenye saa 4, tunasafisha mashine, inaingia grupu la pili na grupu la tatu linatoka kwenye saa 1 usiku. Lakini ukitizama wale wagonjwa pale, 90% mpaka 95 kwa sababu ya high blood pressure, shinikizo la juu la damu. Fanye upimaji wa afya zetu kila mwaka. Wengi wetu hapa tunasema oh, sisi vijana, ni kweli. Lakini shinikizo la damu mpaka liharibu figo halichukui wiki moja. Kwa hiyo sasa hivi kama una miaka 30 litakuja kukukuta huko ukiwa na miaka 40 kuendelea. Ukiwa na miaka 40 utakukuta huko mbele. Kwa kubwa ni sasa hivi tuanze. Najua wengi wenu mnaweka, sio wengi wenu, sisi wote tunaweka akiba, pension ya hela kitu. Sasa mimi nasema pension kubwa kuliko zote, tayarisha afya yako isije kukusumbua huko siku za mbele. Kwanza nimshukuru sana Jennifer na timu yake ya Foundation, Healthy Kidney Foundation. Asilimia karibu 40 tunaowasafisha figo pale hawana uwezo, na sio kitu rahisi sana. Ni 180,000 kwa session moja.
Naye daktari bingwa wa magonjwa ya figo Dr. Jonathan Mngumi ameeleza namna ambavyo ugonjwa wa figo unavyoleta athari kubwa kwa wagonjwa na changamoto zilizopo katika matibabu.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili inatoa huduma za kibingwa na kibobezi za juu katika magonjwa sugu ya figo, na pia inatoa huduma za elimu kuhakikisha tunatoa elimu katika jamii na kuandaa mbio hizi. Magonjwa ya figo ni makubwa duniani, takriban inakadiriwa 10% ya watu wote duniani wana magonjwa ya figo ambao ni kama watu milioni 800. Na kati ya hao ambao wana uwezo wa kupata hizi huduma ni takriban watu milioni 2 tu duniani kote, na wakiwa ni nchi zilizoendelea. Vile vile kwa Tanzania magonjwa ya figo yameonekana kuwepo na yanazidi kuongezeka, ambapo sasa hivi ni kama 7% kwa tafiti ambazo zimefanyika hapa nchini. Na vile vile Hospitali ya Taifa Muhimbili inafanya uchujaji wa wagonjwa wenye matatizo ya figo kwa wagonjwa 350 hivi kwa mwezi. Kila mwezi tuna wagonjwa idadi hiyo, sio chini ya 350, na kwa siku wanachuja damu wagonjwa 90 mpaka 120 kwa Upanga Muhimbili, na wanachuja damu wagonjwa 30 mpaka 50 kule Mloganzila Muhimbili. Kwa hiyo tunaona ugonjwa upo. Visababishi vikubwa katika jamii yetu ni shinikizo la damu la juu ambapo mtu hatumii dawa, kisukari, na pia tabia bwete, watu wana uzito uliozidi, na pia tabia za kutumia madawa bila ushauri wa madaktari, na vile vile kutokutumia maji.
Kwa hiyo tunaona katika kutumia njia ya mazoezi, njia ya kuwa na afya njema itatusaidia tuweze kuepukana na haya magonjwa.
Miongoni mwa wadhamini na washiriki katika Figo Marathon ni madaktari bingwa kutoka taasisi ya utalii tiba ndani na nje ya nchi Global Medicare, ambao wameeleza umuhimu wa kushiriki katika marathoni hiyo.
Mshiriki wa Figo Marathon na ni mshindi namba 1 wa kilomita 5, nikiwakilisha taasisi ya Global Medicare ambao tunajishughulisha na mambo ya utalii tiba ndani na nje ya nchi. Tathmini yangu kwa kweli kwa marathoni hizi ili kusaidia wagonjwa wa figo, maana tuna idadi kubwa ya wagonjwa wa figo na gharama zao ni kubwa. Kwa hiyo ushiriki wa watu ni mkubwa na mwamko wa watu ni mkubwa, na tunazidi kuendelea kutoa elimu kwamba ushiriki uwe mkubwa ili tuweze kupata hizi fundraising na pesa ya kusaidia kutibu wagonjwa wetu wa figo katika hospitali zetu. Mazoezi ni muhimu katika kuweka uimara wa afya zetu. Tunywe maji ili kulinda figo zetu.
Huu ndio mwanzo wa mbio hizi za hisani za Figo Marathon kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili yenye lengo la kusaidia wagonjwa wa magonjwa ya figo. Nikiripoti Mwanahamisi Simai, JLTV.